Ndoa yako haiharibiki, kazi yako haiharibiki, maisha yako haiharibiki. Sema amen. Pigia Jehova makofi na vigelegele. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Lazima tufike. Leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza. Lakini nataka nikwambie kuna hata watu walikaa vikao wakasema ya kwamba tunahakikisha huyu mama fulani hawezi kufika 20 na 24. Hawezi kufika. Wanakaa kikao ya mkini, wanakuloga, wanakufanyia mambo mabaya. Lakini nataka nikwambie umefika. Tena kuna watu wanajua kabisa, yani wanakaa wanajua kabisa huyu mtu akifika 20 na 24 kuna maisha yake yanatakiwa kufanikiwa. Huyu mtu akifika 20 na 24 anatakiwa kuolewa. Huyu anatakiwa kujenga. Huyu anatakiwa awe tajiri. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho uwaga wanaonaga mapema ya kwamba mtu fulani kuna mahali anakwenda. Kwa hiyo wanataka kukuzuia. Lakini madamu tumefika, kama kujenga utajenga, kama kuolewa utaolewa, kama kuinuliwa utainuliwa, kama kuwa tajiri utakuwa tajiri. Wako wapi washindi hapa? Wangesema amina kubwa. Ongeza makofi na vigelegele kwa Jehova. Sema amen. Mwambie jirani yako ndio tumeanza. Asante, Mungu akubariki dada. Mwambie jirani yako ndio tumeanza. Mwambie tena ndio tumeanza. Hili sio wiki la kawaida, tutawasha moto hapa mpaka waliokuwa na kuzuia watafika kipindi watashangaa, imekuwaje? Sio imekuwaje. Mbingu ndizo zinazoamua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie ndio tumefika hivyo. Mwambie ndio tumefika hivyo. Kanisa, haleluya. Kama walikuzuia usiingie 20 na 24 kwa sababu walijua ya kwamba ukifika kuna maisha yako fulani yatafanikiwa. Nataka nikwambie ndio tumefika hivyo. Sijui unanielewa ninachosema? Ndio tumefika. Na kama tumefika, yote ambayo Mungu amekusudia tuyafikie, tutayafikia mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Pigia Jehova makofi na vigelegele hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii siri nilitaka nisikwambie, lakini ngoja nikwambie. Mungu anajua kwenye semina hii tunaenda wapi. Na katika ulimwengu wa roho ashajua tunaenda wapi. Kuna kitu Mungu kashanionesha tangu usiku wa jana. Na wale watu wote alionionyesha niliona na nikawa naangalia, je, watakuja hata hapa? Hawakuja. Sasa nataka nikwambie hivi, ama zao ama zetu. Ama zao ama zetu. Na nataka nikutamkie leo hii semina utakuja kuona hicho kitu kinachokwenda kuwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kuna mahali tunaenda, wanataka kukuzuia. Lakini nataka nikwambie hivi, hatutazuilika katika wiki hii. Sema amen. Gonga na jirani yako mwambie utazuilika tena. Gonga na jirani yako mwambie utazuilika tena. Mwambie utazuilika tena. Sema amen. Hautazuilika kwenye biashara yako tena. Hautazuilika kwenye ufundi wako tena. Hautazuilika kwenye huduma yako tena. Lazima tufike. Watake wasitake, tutawalazimisha. Lazima tufike kwa jina la Yesu. Sema amen. Usifikirie hata siku moja kwamba maadui zako atakuruhusu ufike kirahisi. Mwinjilisti Stefano, haipo. Geukia jirani yako mwambie haipo hivyo. Yaani usikae ukafikiria hata siku moja maadui zako, yani watataka tu Mwinjilisti Stefano unakwenda kuwa mhubiri wa kimataifa, nenda tu, nenda tu. Haipo. Haipo. Usifikirie hicho kitu hata siku moja. Tuna vita kubwa, lakini tunaye Bwana wa vita katika jina la Yesu. Angalia jambo la tatu, nisogee mbele kidogo. Kumbuka leo tunaweka msingi, nitazungumza jambo lingine kidogo, alafu tutasogea mbele. Leo mtanisamee kidogo kwa dakika kadhaa, lakini kuanzia kesho utaelewa ninachosema. Jambo la tatu, wakamtupa katika birika. Wakamtupa katika birika. Mwanzo 37. Mwanzo 37 ule mstari wa 24 na wa 25. Mwanzo 37 ule mstari wa 24 na wa 25. Mstari wa 24 na wa 25 anasema hivi.
Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeli na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Wakamtupa. Hebu sema wakamtupa. Hebu sema tena wakamtupa. Ukisoma Biblia yako, kasome katika kitabu cha Waamuzi, kasome kwenye Biblia yako kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kuna maneno pale Gideon anazungumza baada ya kuona wanapigwa vita, Mungu hawasaidii chochote. Kuna maneno baada ya Mungu kumfata Gideon kumwambia utakuwa shujaa. Gideon alimwambia Mungu kitu, akamwambia Mungu, mbona umetuacha? Alafu sio kutuacha tu, umetutupa. Hebu sema umetupwa. Yaani kitu kimoja cha ajabu sana. Yaani kutupwa, unajua kitu kinachotupwa hakina thamani tena. Sijui umeelewa Mwinji? Kitu kinachotupwa ni kitu ambacho hakina nini? Thamani. Ukiona begi limetupwa jalalani halina thamani. Ukiona kabati limetupwa jalalani halina thamani, maana yake halina kazi tena. Sasa huyu wakamchukua wakamtupa kule. Walivyomtupa kule ndani, Biblia inasema wakakaa kikao wanakula chakula. Jana nikakwambia ni kitu cha ajabu sana. Kama usome Biblia kwa kutafakari huwezi kuelewa. Yaani wamemtupa alafu wamekaa kikao kitako wanakula chakula. Wanakula chakula ambacho amewaletea ndugu yao. Binadamu ni watu wa ajabu sana. Binadamu ni watu wa ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne. Jambo la nne. Wakamuuza. Oh. Jambo la nne sawa. Wakamuuza kwa Wamidiani au Waishmaeli. Mwanzo 37 mstari wa 26 mpaka wa 28. Wakamuuza. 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 Sasa nisikilize. Kama umeenda kwa Muhindi alafu ukaenda kununua labda redio, Muhindi hawezi kukupangia akakwambia hii redio naomba uwe unasikiliza vipindi vya michezo tu, au redio hii uwepo unasikiliza mchana usisikilize usiku, utasikiliza muda wote, si ndio? Kwa hiyo alipomuuza manake wakamtumie kwa namna wanavyofanyaje, wanavyotaka. Wanavyotaka. Lakini jana nikakwambia walichoka kumcho yao. Na nikakwambia kuna watu katika ulimwengu huu hawataki kukuona. Yaani wakiona biashara yako jinsi inavyostawi, wewe unacheka tu, unakenua meno tu. Unakenua meno tu. Fulani ana jambo hili kafanikiwa, wewe unafurahi tu. Lakini nataka nikwambie kuna watu hawapendi kuona mafanikio yako, wala hawapendi kukuona. Yaani hata kukuona ile tupo hawapendi. Ndio maana watu wakasema tumuuze. Tumuuze manake tusimuone tena. Amen. Lakini wanadamu hawataki kumuona, mbingu zinataka kufanyaje? Kumuona. Tena sio kumuona tu akiwa kama mchunga kondoo. Mbingu zinataka kumuona akiwa nani? Waziri mkuu. Kuna mtu hajanielewa. Mbingu zinataka kumuona Yusufu akiwa waziri mkuu. Ndio mbingu zinataka. Na mbingu kama zinataka kukuona wewe ukiwa injinia, hata kama watakupiga vita kiasi gani, utakuwa injinia tu katika jina la Yesu. Yaani hata kama wanakupiga vita namna gani kwenye elimu ili usifike mahali. Jamani, kuna watu wengine wanapigwa vita kwenye elimu. Nilikutana na mama mmoja anatoa ushuhuda, mwanawe ana masters. Lakini yule mama anatoa ushuhuda anakwambia, jamani msifanye mchezo. Huyu mtoto kwanza ile alipozaliwa nilijua nitampoteza kwa sababu aliumwa, katika watoto waliwahi kuumwa ni huyu. Kumbe shetani alikuwa anajua mahali anapokwenda. Alipokuja kwenye elimu, mtoto anasoma vizuri, ikifika kwenye mitihani, karibu na mitihani anaumwa. Kumbe anazuiliwa, kuna mahali anatakiwa kwenda. Na katika ukoo wao tangu mababu na mabibi hakuna mtu ambaye amewahi kufika kwenye masters. Hayupo.
Wengine wote wameishia form 4, wengine darasa la 7, wengine aliojitahidi sana ana form 6 failures. Huyu anakwenda kwenye masters. Ufike kwenye masters we nani? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho zikainuka vita. Wakainuka hadi ndugu zake wanasema, yani mtoto wake ndo anasoma tu, watoto wetu si wote vilaza, sisi watoto wetu hawajasoma, ye watoto wake wasome, ye ni nani? Kwa hiyo mpaka ndugu zake wakaanza kumnenea maneno mabaya. Wakaanza kumnenea maneno ili asifike. Eti mtoto anasoma, ndugu wanaanza kumnenea maneno mabaya. Kama watoto wetu si hawajafika, ye ni nani? Mtoto wake afike huko anapokwenda. Eti sasa hivi amefaulu form 6, anatakiwa kwenda chuo. Vita, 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 vita. Mama yake anakwambia siku moja alikuwa anakwenda chuo na wenzake, ikatokea ajali. Na ilivyotokea ajali, katika ile ajali walikufa watu watatu. Yeye alitoka, hata damu hamna iliyotoka, hata kidole hakijavunjika. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Ilikuwa ni ajali moja mbaya kweli kweli, ili mzuie asifike hata kwenye hiyo elimu. Na sasa hivi ninavyotaka nikwambie ni mtu mmoja mkubwa, kwa sababu tangu alivyotangaza ile mama, alivyotoa ushuhuda, ilikuwa ni miaka mingi iliyopita. Alikuwa anazuiliwa asiwe na ile elimu, lakini pia asipate hiyo kazi alionayo ili asiweze kumsaidia mama yake. Lakini nataka nikwambie alifika kwenye masters na amefika kipindi ameajiriwa na kazi nzuri na anamtunza mama yake. Tutafika tu katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako tutafika tu. Gonga bega la jirani yako mwambie tutafika tu. Mwambie tena tutafika tu. Sema amen. Jambo la tano, jambo la tano. Nimalize haya mambo, nizungumze kitu kimoja kidogo, alafu tuingie kwenye maombi tutoke. Jambo la tano. Jambo la tano. Akauzwa kwa Potifa. Huku mwanzoni aliuzwa kwa Waishmaeli. Amen. Huku anauzwa kwa Potifa. Jamaa amekuwa biashara, anauzwa mara hizo mbili. Ameuzwa kwa Waishmaeli, alafu Waishmaeli nao wamekwenda kumuuza kwa Potifa. Sasa nisikilize. Nisikilize. Biblia inasema alipofika kwa Potifa, Potifa akamwangalia ile biashara akamnunua. Ngoja nizungumze kitu hapa kitakusaidia. Kuna watu wanaweza wasione kitu ulicho nacho. Kuna watu wanaweza wasione kitu ulicho nacho. Ndugu zako wanaweza wasione kitu ulicho nacho. Marafiki zako wanaweza wasione kitu ulicho nacho. Lakini nataka nikwambie hivi, huyu Potifa alikuwa na jicho la kuona kitu kilichokuwepo kwa Yusufu, akamnunua. Ndugu zake walikuwa hawajaona, lakini Potifa aliona. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Ndugu zake hawakuona. Lakini nataka nikwambie hivi, hata kama wanadamu wasipoona umuhimu wako, tafuta kuona Mungu anaona umuhimu wako katika jina la Yesu. Bado kuna mtu hajanielewa. Mungu akiona umuhimu wako, Mungu akijua mahali unapokwenda, atakuinulia watu wa kukusaidia. Kuna mtu hajaelewa. Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema nitakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kumbe wakati ndugu zake wanamkataa Yusufu, Mungu kashamuandalia mtu kwa ajili ya maisha ya Yusufu. Sijui kuna mtu ananielewa? Sijui kuna mtu ananielewa? Biblia inasema nitakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ndugu zake wanamkataa, Mungu anasema acha tu mumkatae, acha tu mumchukie, acha tu mtake kumuua, acha tu mmuuze, acha tu auzwe kwa Potifa. Lakini Mungu anasema hata kama hayo yote mnayoyafanya kwa ajili yake, kwa ajili yake, mimi ninatambua thamani yake. Kwa hiyo wakati wanamuuza anaenda kule Misri, wanajua kwamba ndio imekwenda hiyo, ndio imeisha. Kumbe Mungu kashamwandalia Potifa. Anafika kwa Potifa, Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Ai, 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 ai. Mungu akawa pamoja na Yusufu. Biblia inasema alipokuwa pamoja na Yusufu, soma Biblia yako. Biblia inasema akastawi, akafanikiwa, Akaona neema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Alikuwa pamoja naye. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu uliokuja kwenye semina na unaonisikia sasa, wanadamu kama wanadamu wanaweza wasione thamani yako na wakafanya chochote wanachokifanya. Lakini nataka nikwambie huko mbele ya maisha unapokwenda, mtu atakuinulia, Mungu atakuinulia mtu katika jina la Yesu. Akamuinulia Potifa. Akamuinulia Potifa. Alivyomuinulia Potifa, Potifa akamwambia, sasa sikiliza bwana, umekuja hapa, kila kitu kilichokuwepo hapa mimi sitagusa chochote. Vitu vyote tutakula nini, tutafanyaje, kila kitu nakuachia wewe. Mimi sitahusika na chochote. Jamani, hivi ulishawahi kuona mtumwa amenunuliwa alafu anakabidhiwa kila kitu? Mtumwa. Hebu sema mtumwa. Hebu sema tena mtumwa. Sema tena mtumwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako ukitaka kufika mahali unapotakiwa kufika, muombe Bwana awe pamoja na wewe. Kwa sababu Bwana akiwa pamoja na wewe atakupiga vita, Bwana atakusaidia vita. Siji kuna mtu ananielewa hapa? Siji kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamuinulia Potifa kwa ajili ya msaada wa maisha yake. Jambo la sita. Jambo la sita. Jambo la sita. Yusufu akasingiziwa. Yusufu akasingiziwa. Yusufu akasingiziwa. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 10 mpaka mstari wa 18, mpaka mstari wa 18. Iyo akauzwa kwa Potifa ni Mwanzo 39, hiyo jambo la tano, Mwanzo 39 mstari wa kwanza na wa pili. Akauzwa kwa Potifa, na ukisoma hapo utaona alistawi, akafanikiwa. Mwanzo 39 mstari wa 10 mpaka wa 18, Yusufu akasingiziwa. Hebu sema kusingiziwa. Sema tena kusingiziwa. Watu wa Mungu, nataka nikwambie jambo. Ukiwa kuna mahali unatakiwa kufika, utasingiziwa. Yesu, Biblia inasema alisingiziwa, akaambiwa anatoa pepo kwa Beelzebuli. Hebu sema pepo kwa Beelzebuli. Beelzebuli ni mkuu wa nani? Wa pepo. Alafu anasema anatoa pepo kwa Beelzebuli. Akasingiziwa. Akasingiziwa. Kama namuona mke wa Potifa anakwenda kwa yule kijana, amemsingizia. Mume wake anarudi, mume anarudi anamwambia, yani umetuletea huyu mtu amekuja kutudhihaki. Nilikwambia huyu kijana hafai. Tangu alipokuja nilikwambia huyu kijana hafai. Lakini wewe umemng'ang'ania tu, ng'ang'ani. Hafai. Yaani mwanamume anakuja, Biblia inasema hajamwacha hata apumue. Mwanamume amekuja, anafika tu anampokea begi, mwanamke ana machozi. Mke wangu nini? Nilikwambia. Nilikwambia huyu mtoto hafai. Kafanyaje? Kanibaka. Tena alivyonibaka nimewaambia mpaka watoto wafanyakazi wengine. Yusufu ninayemjua mimi. Da, si kuna nguo yake, unazijua nguo zake? Nazijua nguo zake. Haya. Hii hapa ya nani? Hii hapa ya Yusufu. Ilifuata nini? Akanibaka. Baada ya kutaka kukukuruka pale ananivamia, akakimbia. Nilipopiga kelele akaacha nguo yake. Ameniziaki. Anamsingizia, anamsingizia. Na kwa bahati mbaya sana, Yusufu baada ya kusingiziwa, Potifa akalichukua jambo la mke wake moja kwa moja. Nisikilizeni niwaambieni watu wa Mungu mliopo mahali hapa. Tunaishi katika ulimwengu wa ajabu sana. Unapoletewa jambo lolote kwa ajili ya mme wako, unapoletewa jambo lolote kwa ajili ya mke wako, unapoletewa jambo lolote kwa ajili ya rafiki yako au mchumba wako, usipandishe hasira kwanza. Usiwe mwepesi kuchukua maamuzi. Kuna watu hapa ndoa zao zina matatizo kwa sababu ya kusikia. Hebu mwambie jirani yako usitembee na maneno ya kusikia. Mwambie tena usitembee na maneno ya kusikia. Juzi nilituma kwenye status neno moja nasema, Inasema dhambi ya akili za watu wengi, dhambi ya akili ya watu wengi ni kuamini vitu bila ushahidi. Kwa hiyo huyu Potifa aliamini bila ushahidi, akamchukua akamtupa gerezani. Lakini nataka nikwambie kuna vitu unaweza kusikia, usione unaishi kwenye ndoa yako hivyo unavyoishi ukazania watu wote wanapenda. Sio kila mtu anapenda. Usione unavyofanya biashara na wafanya biashara wenzio kuna watu wanapenda, watakusingizia. Kwa hiyo ukisikia jambo lolote juu ya mchumba wako ambaye anataka kukuoa, kabla ya kugombana naye kwanza chunguza. Sijui mnanielewa ninachosema? Chunguza kwanza. Potifa kuchunguza, akamchukua akamtupa wapi? Gerezani. Jambo la saba sasa. Jambo la saba, Yusufu akatiwa gerezani. Yusufu akatiwa gerezani. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 20. Yusufu akatiwa gerezani. Mwanzo 39 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawapo humo gerezani. Akamtia katika gereza la mfalme, sio gereza la gereza ambalo wanafungwa watu special waliomkosea mfalme, wanawekwa huko. Akawekwa kule. Yuko kule ndani, mke wa Potifa anakwenda anambia Yusufu, sikiliza kijana, we umekuja hapa tumekununua. Kwa hiyo nikwambie kijana, yani uwe mpole, kubali tu lile ambalo nimekwambia, kubali tu. Usipokubali utaozea huku, utaozea huku. Yusufu anamwambia sikubali, hata iweje sikubali, acha niozee huku, acha niozee huku, acha niozee huku. Hataki. Lakini anamwambia, anaenda, nimekuja Yusufu kukuona tena, kubali. Yusufu anakataa, Yusufu anakataa. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kule gerezani muokaji na mnyweshaji waliofungwa kwenye gereza la mfalme wakaota ndoto. Hebu sema ndoto. Walipoota ndoto, Yusufu akawatafsiria ndoto akiwa kule gerezani. Na kila alichotafsiri Yusufu kikatokea kwa wale watu. Mmoja akanyongwa, akachinjwa, mmoja akabaki. Lakini Yusufu wakati yuko gerezani, wale watu wanatoka, aliwatabiria ndoto, aliwaambia neno, mnapokwenda kwa mfalme, unapotoka mahali hapa, mkanikumbuke na mimi, mkamwambie mfalme ya kwamba anitoe kwenye hili gereza, kwa sababu mimi nimesingiziwa, sina jambo lolote nililokosa, nimesingiziwa. Usione watu wapo magerezani kule, kuna watu wamesingiziwa, wamewekwa magerezani, wamewekwa magerezani. Kuna watu wanasingiziwa, wana maskendo makubwa na watu. Sasa nisikilize. Wale ndugu walipotoka gerezani wakamsahau. Hebu sema wakamsahau. Si wameshatoka? Wametoka gerezani, yeye wa kazi gani? Abaki huko. Biblia inasema wakamsahau miaka miwili. Biblia inasema ilipofika mwisho wa ile miaka miwili, Farao akaota ndoto. Alipoota ndoto Farao, Mungu alisema, yani sasa kama huyu mtu amesahaulika kule na huyu mtu anatakiwa afike kwenye waziri mkuu, mimi nisipoingilia kati itakuwaje? Kwa hiyo Mungu akaenda akapeleka ndoto kwa Farao, alafu hakuna mtu wa kutafsiri zaidi ya Yusufu. Zaidi ya Yusufu. Kuna vitu vitatokea kazini kwako au kwenye maisha yako au kwenye ukoo, hata kama kuna watu wanakukataa, hakuna mtu yoyote atakaweza kusovu zaidi yako. Na utakavyovisovu hivyo vitu ndivyo utakavyopanda grade katika jina la Yesu Kristo. Miaka miwili wamemsahau, yupo gerezani. Yupo kule gerezani, wamemsahau. Wamemsahau, lakini Mungu anamkumbuka. Nataka nikwambie hivi, hata kama wanadamu wamekusahau, Mungu anakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu anakukumbuka katika jina la Yesu. Sasa nisikilize vizuri, itakusaidia. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Nisikilize vizuri, itakusaidia. Biblia inasema Mungu alipomkumbuka Yusufu baada ya kuja kumtafsiria ndoto, na alipokuja kumtafsiria ndoto Yusufu hakujipendekeza kwa mfalme.
Kumwambia kwamba mfalme, naomba unichague mimi nisimamie hivyo vitu. Yeye akamwambia tafuta mtu. Tafuta mtu. Ndipo mfalme aliposema tupate wapi mtu kama wewe? Tupate wapi mtu kama wewe? Mtu aliyokataliwa anakuja kukubalika, sio na Potifa tena, anakubalika na rais. Rais anamwambia tupate wapi mtu kama wewe? Ghafla wanamwona Yusufu anazungushwa mitaani akiwa amepanda farasi, akiwa amepanda gari la kifalme. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Vilivyokataliwa vinakwenda kufanyaje? Kukubalika. Vilivyochukiwa vinakwenda kupendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Yusufu akafanywa kuwa waziri mkuu. Alifika mahali alipotakiwa kufika, hakufika. Alifika mahali alipotakiwa kufika, hakufika. Vita zilikuwa nyingi kweli kweli, lakini alifika. Na wewe hata kama una vita kiasi gani, utafika kwa jina la Yesu Kristo. Utafika kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajanielewa hapa. Hebu angalia kitabu cha Zaburi. Nikuoneshe, angalia kitabu cha Kutoka. Sorry, angalia kitabu cha Kutoka. Nikuoneshe kitu. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 3. Ndio tunaenda eneo lingine kidogo kwa dakika kadhaa. Kutoka sura ya 15 mstari wa 3. Nikuoneshe jambo, nikuoneshe jambo. Kutoka 15 mstari wa 3. Kutoka 15 mstari wa 3 anasema hivi: Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Ai ai ai. Sijui kama ni Biblia yangu. Hebu fungua Biblia yako tusome wote. Tena tusome mpaka kwenye vile vituo vizuri. Angalia Kutoka 15 mstari wa 13. Tumepata wenye Biblia? Tumepata wenye Biblia? Naomba tusome wote. 1 2 3. Bwana ni mtu wa vita. Ehe. Bwana ndilo jina lake. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Wanakupiga vita kwa sababu hawajui ya kwamba Bwana ni mtu wa nini? Wa vita. Lakini nataka nikwambie, katikati ya vita zote unaye Bwana mtu wa vita. Acha Bwana akakupiganie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Bwana ni mtu wa vita, nalo ndilo jina lake. Na kwa sababu ni mtu wa vita, Bwana amenituma nikwambie atakupigania kila vita zilizo mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema tena amen. Hebu ungempigia Jehova makofi, ungempigia Jehova vigelegele. Kama unaona ushindi uko mbele yako, pigie Jehova makofi. Kama unaona ushindi uko mbele yako, pigie Jehova vigelegele. Sema amen. Mungu aliyempigania Yusufu ndiye Mungu uliye naye hata sasa. Acha akakupiganie kwa jina la Yesu. Acha akakutetee kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tuangalie mfano mwingine. Hili somo ni pana. Tusipofika hapa kuna mahali hatutakwenda. Kuna mahali hatutakwenda. Nataka tuangalie mfano mwingine kwa dakika chache. Nataka tuangalie mfano mwingine kwa dakika chache. Nataka tuangalie mfano mwingine kwa dakika chache. Andika hivi. Nitatoa mfano mmoja tu. Nitatoa mfano mmoja tu, alafu tutatoka. Andika hivi. Vita aliyokutana nayo Mordekai. Andika tu hivyo. Tumia dakika chache. Vita aliyokutana nayo Mordekai iliyokuwa na lengo la kumzuia ili asifike mahali anapotakiwa kufika. Vita aliyokutana nayo Mordekai iliyokuwa na lengo la kumzuia ili asifike mahali anapotakiwa kufika. Vita aliyokutana nayo Mordekai iliyokuwa na lengo la kumzuia asifike mahali anapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua Mordekai alikuja kuwa nani? Nani anajua nafasi ambayo Mordekai alikuwa nayo serikalini? Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alikuja kuwa makamu wa rais. Hebu sema makamu wa rais. Yusufu alikuwa waziri mkuu. Mordekai alikuja kuwa makamu wa rais. Amen. Sasa andika, vita yake ni moja tu, vita yake ni moja tu. Vita yake ni moja tu, andika. Alitakiwa kuuawa Alitakiwa kuuawa yeye pamoja na Wayahudi wote. Alitakiwa kuuawa yeye pamoja na Wayahudi wote. Kwa hiyo alikuwepo anauawa Mordekai, wanauawa Wayahudi, anauawa na Esther. Kwa hiyo alitakiwa kuuawa yeye pamoja na Wayahudi wote. Angalia kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 9. Nitazungumza mambo machache tu hapo na utaangalia, alafu nitaizungumza vizuri kesho. Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, weka mkato, andika mstari wa 9. Alafu andika kitabu cha Esther sura ya 5. Kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Esther sura ya 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Esther sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14. Alafu andika kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 13. Esther sura ya 6 mstari wa 13. Esther sura ya 6 mstari wa 13. Amen. Sasa nitausoma tu Esther. Nitasoma Esther sura hii ya 6 huu mstari wa 13. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nitausoma huu mstari tu kwa haraka haraka, alafu nitakuonesha kitu ambacho tunatakiwa kwenda. Mstari huu unasema hivi: Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele zake. Amen. Bali kuanguka utafanyaje? Utaanguka mbele zake. Utaanguka mbele zake. Angalia kitabu cha Esther sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Nimalizie hapo. Kitabu cha Esther sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Haman, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amejidhihirisha alivyomuhusu. Basi mfalme akavua pete yake, aliyempokonya Hamani, akampa Mordekai. Naye Esther akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Kwa hiyo Mordekai alikuja kuwa na nafasi kubwa, alikuja kuwa makamu wa rais. Lakini vita aliyokutana nayo si ya kawaida. Huyu mtu aliyekuja kuwa makamu wa rais ni mtu aliyekuwa mlinzi kwenye mlango wa mfalme Ahasuero, lakini baadaye akaja kuwa makamu wa rais. Ndio maana nikakwambia utakutana na vita kubwa katika maisha yako kwa ajili ya mahali unapotakiwa kufika, lakini haiwezi kuzuilika, utafika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika, andika. Kwa nini nafanya hivi leo? Tumechelewa kidogo, lakini pia kuna kitu ambacho nataka tufanye hapa kwa dakika chache tu. Andika mambo ya kujifunza kwenye habari hii. Mambo ya kujifunza kwenye habari hii. Andika tu mara moja. Uwe na amani. Tunatoka sasa hivi. Mambo ya kujifunza kwenye habari hii. Hii ni semina. Amen. Hii ni semina. Hata ukiwepo mwenyewe ukisoma tu utaelewa vitu. Mambo ya kujifunza kwenye habari hii. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Mambo ya kujifunza kwenye habari hii tuliyoisoma ya Esther. Ukisoma huko kote kwenye mistari kuna mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza ni hili. Si kila mabaya, si kila mabaya wanayokukusudia maadui zako yatatimia. Si kila mabaya wanaokukusudia maadui zako yatatimia. Hilo ni jambo la kwanza. Si kila mabaya wanayokukusudia maadui zako yatatimia.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Si kila mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma hii habari, huyu Hamani akaenda akawasimulia mke wake na rafiki zake, akawaita, jamani njooni, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Rafiki zake wakamwambia, sasa huyu mtu hata ufanyaje huwezi kumweza. Na ukisoma hizi habari ambazo nimekuonesha hapo, walifika kipindi wakamwambia, sikiliza tukwambie, usiwe boya. Huyu mtu tengeneza mpango. Chukua mti, nenda kauweke. Wamekaa kikao. Sijui mnanielewa. Wamekaa kikao. Chukua mti kauweke. Ikifika kesho asubuhi kamwombe mfalme. Wewe si kiongozi wa pili baada ya mfalme, si unafuata wewe? Ukimwambia mfalme anapindua wapi? Nenda tu kamwambie, bwana huyu kijana ananisumbua, kesho asubuhi tumtundike. Rais hawezi kukataa. Kwa hiyo Biblia inasema akaenda akaandaa mti. Mabaya wamemkusudia Mordekai. Lakini kuna mabaya wamekusudiwa Wayahudi wote wafe. Si kila mabaya maadui zako wanaokukusudia yatatimia. Lakini mwisho wa siku yale mabaya ambao wamekusudia ya kwamba wamuue Mordekai, asubuhi ile ile inafika, kibao kinabadilika. Kibao kinabadilika. Walikusudia mabaya. Ndio maana nikakwambia na leo nakwambia hivi, kuna wanadamu wanakukusudia mabaya, lakini Mungu anakukusudia mema katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wao wamepanga mabaya, lakini Mungu anasema hayo mabaya hayatampata. Asubuhi inafika, kuna kikao kingine kinakaliwa. Wanasema, yule Esther anasema kuna adui na mtesi. Mfalme anasema ni nani? Anamwambia ni huyu Haman. Ametukusudia mabaya, ametukusudia kutuangamiza. Mfalme akaambia ni nani huyo? Haman. Haman. Sasa cha kufanya, yeye huyu mtu anatakiwa aondoke. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu, hapa duniani ili utoboe, ili neno kama unasikizaga kwenye redio nalisema mara kwa mara, hapa duniani ili utoboe, ili uvuke, kuna maadui zako wengine wanatakiwa wafe, wewe ndio unavuka. Ndio maana yule Herode aliyokuwa anawinda roho ya Yesu alikufa kwanza, alafu Yesu ndio akafanikiwa. Si mnanielewa? Hamani asingekufa, Mordekai na Esther na Wayahudi wasingetoboa. Mungu akabadilisha, wakafa wao, tena wakafa wote, wakauliwa. Sio kila mabaya unaokukusudia maadui zako yatatimia. Nami nakuombea jioni ya leo na maisha yako yote na 2024, mabaya yote waliokusudia maadui zako yasitimie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yasitimie na hayatatimia baya lolote ambalo wamelikusudia, na utafika mahali unapotakiwa kufika kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili la mwisho, jambo la pili la mwisho, tumalize hapo. Jambo la pili la mwisho linasema hivi: wakati maadui zako wanakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Wakati maadui zako wanakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Wakati maadui zako wanakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Mwambie jirani yako, Mungu anakuwazia mema. Mwambie tena, Mungu anakuwazia mema. Wakati wanadamu wanawazia mabaya ndoa yako, Mungu anawazia mema. Anawaza mema. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako. Ile siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi. Siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi. Sababu leo ndo kama tumeanza. Siku ya kesho nitafundisha. Siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi. Na mratibu nilisema kwamba tutaanza kuombea maombi ya watu. Andika maombi yako, kama ni 5, kama 10, tutaweka kwenye sanduku la maombi na tutayaombea wiki nzima. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu, andika maombi yako, andika maombi yako kwa imani. Tutaomba na utashangaa kuna vitu vyako vitakwenda kuliko kawaida.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama hayo maombi yapo watu mliandika au kesho utaandika lete. Leo muda wetu umekwenda, lakini kesho tutaanza kuombea hayo maombi. Wiki nzima tutaombea hayo maombi. Kama umeandika, kusanya tu, wahudumu ataweka mbele kwenye sanduku la maombi. Lakini baada ya hapo hata kesho ukiandika, wewe andika, wewe andika. Hii wiki si ya kawaida. Leo naiona hivi, lakini nataka nikwambie utakuja kunambia kitu kitakachokuja kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Walijua kusudi lako kwangu, wayajua maisha yangu, unajua ninapokwenda, nikoje mbele zako. Unajua mahali ambapo natakiwa nifike Bwana. Unajua mahali ambapo mama huyu anatakiwa kufika. Unajua mahali ambapo baba huyu anatakiwa kufika. Unajua mahali ambapo kijana huyu anatakiwa kufika. Unajua mahali ambapo binti huyu anatakiwa kufika. Yuko mbele zako tena. Yuko mbele zako tena jioni ya leo. Rashakataya mandarabasakayana. Bila msaada wako hatuwezi Bwana. Bila msaada wako hatuwezi kufika mahali tunapotakiwa kufika. Vita ni kubwa, lakini wewe Mungu, Biblia inasema ni mtu wa vita. Tusaidie ili tuweze kufika mahali tunapotakiwa kufika katika damu ya Yesu. Karabashanda rabasi. Rapashanda rabasi. Karabashando robosi. Ndiyo Bwana. Haleluya. Hebu tumwambie Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana,
Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua nikoje, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje, nikoje, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje. Come on, come on. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, funika macho yako. Sema, e Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajua e Bwana, lipo kusudi lako kwenye maisha yangu. Wewe Mungu unajua mahali ambapo mimi natakiwa kufika kwenye maisha yangu. E Mungu uliye hai, vita ni kubwa, vita ni kubwa, majaribu ni mengi, mapito ni mengi. E Mungu uliye hai, uliyemsaidia Yusufu, nisaidie na mimi. E Mungu uliye hai, uliyemsaidia Mordekai na Esther na Wayahudi, nisaidie na mimi, nisaidie na mimi, nisaidie na mimi kwa jina la Yesu. Kwa maana e Bwana, peke yangu siwezi. Vita ya uchumi, vita ya maisha, vita kwenye kazi za mikono yangu, vita kwenye ndoa, vita kwenye biashara, peke yangu siwezi. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, ingilia kati hii vita kama ulivyoingilia kati vita ya Mordekai na Esther.
Kama ulivyoingilia kati vita ya Yusufu, kama Mungu usingeingilia kati vita ya Yusufu, Yusufu angekufa, asingefika mahali ambapo alitakiwa kufika. Kama Mungu usingeingilia kati vita ya Mordekai na Wayahudi na Esta, Mordekai angekufa, asingefika mahali ambapo ametakiwa kufika. Na mimi leo ninakuomba e Bwana, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati vita nilionayo, ingilia kati majaribu nilionayo, ingilia kati mapito nilionayo. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, mwambie Bwana ingilia kati. Ndio, mwambie Bwana vita ninazo kubwa zinazozuia nisifike mahali. Ingilia kati Bwana, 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 ingilia kati Bwana. Rapashata ramasaya rapashata. Hii sio semina ya kawaida. Acha Bwana aingilie kati, acha Bwana aingilie kati, acha Bwana aingilie kati. Mwambie Bwana kwa dakika hizo chache, kwa dakika hizo chache, mwambie tu Bwana robo shaka karabashanda rapakoria ndorobo rapashata rapashata. Mwalize Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana ndio, mwambie Bwana, mwambie Bwana ndio. Rabashanda raba robo shata rapashanda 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 rapashanda. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo kila kusudio baya alilokusudia adui yangu ili nisifike mahali ambapo natakiwa kufika, leo leo nabatilisha, nabatilisha, ninaliharibu kila kusudio baya la maadui zangu wanaokusudia kunizuia nisifike mahali napotakiwa kufika. E Mungu uliye hai, ulilibatilisha kusudio baya la Hamani na mke wake na marafiki zake, na mimi leo kila kusudio baya lililokusudiwa kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu, leo leo nabatilisha, nabatilisha, nabatilisha kwa damu ya Yesu. Haya, batilisha, batilisha kila kusudio baya, batilisha. Dakika chache, tuna dakika chache. Rashaka korobosha, batilisha, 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 batilisha kila kusudio baya walilokukusudia. Kama wanataka ufe, hautakufa. Kila kusudio baya walilokusudia, batilisha, batilisha. Rashata, rashanda, karaba, rapaka, rashata, karaba, rayandata, karabasata, risanda, korasata, rasata, koriatara. Kila kusudio baya walilokusudia juu yako tunalibatilisha kwa damu ya Yesu, tunalibatilisha kwa damu ya Yesu. Kila kusudio baya walilokusudia maadui zako tunalibatilisha kwa damu ya Yesu, tunalibatilisha kwa damu ya Yesu, tunalibatilisha kwa damu ya Yesu, tunalibatilisha kwa deresekete. Korobo shakata, korobo shakata, korobo shakata, korobo shatara, ya yakataka, risataya, rashandara, risaka, karaya, korobo shata, risataya, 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 risataya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Hebu weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Hii sio semina ya kawaida kama unavyofikiria.
Unaweza ukaona leo imeanza hivi, lakini nataka nikwambie utakuja kunambia siku ya Jumamosi ikifika. Mpaka Jumamosi ikifika utakuja kunambia kitachokuja kutokea. Hatuzuiliki hapa. Hatuzuiliki. Na leo jana niliweka msingi, na leo kama vile tu nimeweka msingi. Lakini kesho nitaanza kufundisha kweli kweli hapa. Na tutaomba. Kesho tutaomba, siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi maalum, na siku ile ya Jumamosi tutakuwa na maombi na maombezi na sadaka ile siku ya Jumamosi. Lakini nataka nikwambie kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunakwenda. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Tunataka tuangushe ngome za adui. Tunataka tuondoe zuio. Yaani kwa kelele tutakazopiga, tukishapiga kelele za shangwe, utaanza kusema naangusha ngome za adui, naondoa zuio. Alafu tamka tu neno zuio, zuio. Kila mtu aliyozuiliwa kuna namna fulani, wewe tamka tu zuio. Kuna kitu Mungu amenisemesha nikifanye, alafu ndio tutaona matokeo, tutaona matokeo. Amen. Matokeo tunataka tuyaone Jumamosi, tunayatengeneza leo kwenye hichi kitu tunachokifanya hapa sasa hivi. Tampigia Bwana shangwe nyingi sana. Alafu Bwana atakwenda kuondoa zuio. Bwana atakwenda kuondoa zuio. Nilikuwa naongea na mama mmoja akanipigia simu mchana. Tukawa tunaongea mida ya saa 11, 12. Saa 12 kanipigia simu, alafu wako wawili nyumba moja. Kanipigia simu nikaongea naye. Alafu mwisho wa siku akaniambia njoo nyumbani kwangu, tuna maombi tunataka tufanye, kuna mpangaji tumempata. Nikamwambia hapana, siwezi kuja kwako kwa sababu naenda kwenye semina. Eti namwambia naenda kwenye semina. Ndio anasema ah, kumbe ndio umeanza. Ndio kuna semina hivyo ndio unaanza. Unaona? Kazuiliwa. Yaani haelewi, ni mshirika wa Kimanga. Nimekuja njiani nimekutana mwingine, tunakuja na Eliza. Tumekutana na mama mwingine amekaa anasema ndio unaenda kwenye semina. Lakini yupo tu, yupo tu, yupo tu. Kanisa, haleluya. Wanatuchezea picha katika ulimwengu wa roho, lakini sisi tumewatangulia mbele kabla yao. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Tunataka tuziangushe ngome hapa. Nitapiga 1, 2, 3, tutamshangilia Bwana kwa sauti kubwa. Alafu tutasema ngome zimeanguka. Wewe sema ngome zimeanguka, tunaondoa zuio. Alafu tamka neno kwa dakika 2 3, alafu tutatoka. Amen. Weka mikono yako juu kwa Bwana. 1, 2, 3. Piga makofi mengi na vigelegele. Shangilia, shangilia. Ngome zinaanguka. Sema ngome zinaanguka. Ondoa zuio, ondoa zuio. Ngome zinaanguka. Tunaondoa zuio. Ngome zinaanguka. Tunaondoa zuio. Kwa kina mama waliozuiliwa, kwa kina baba waliozuiliwa, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka. Zuio linaondoka, zuio linaondoka, zuio linaondoka, zuio linaondoka, zuio linaondoka, zuio linaondoka. Ngome zinaanguka. Sema amen. Asante. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Leo ndio tumeanza, tutawasha moto hapa kama umeme. Hii ni wiki ya moto, hii ni wiki ya moto. Leo tumeanza, nilisema jana takuja kuona. Karibu mtumishi wa Mungu. Najua watu hawajatoa sadaka. Najua watu hawajatoa sadaka. Kwa jiandae kwa ajili ya kutoa sadaka. Mtumishi wa Mungu ataongoza maombi hapa, alafu tutatoa sadaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu anasema kesho ndio ile ibada saa 11 ya watoto. Watoto wanaorudi shule kuanzia chekechea mpaka ngazi ya chuo kikuu. Amen. Wale wanaosoma kama wako nyumbani kwa sababu bado hawajaenda chuo, hawajaenda na huko sekondari kama ni boarding au na primary, walete kesho. Amen. Kwa ajili ya maombi kuanzia saa 11 na mtumishi wa Mungu mchungaji atakuwepo. Na nafikiri tutakuwa tushafika mida hiyo siku ya kesho, na baada ya hapo tutaendelea na semina. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo maombi tutaomba na tutaomba. Watoto wanaenda shule, shule ni vita kubwa sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Piga makofi kwa Bwana. Bado hayo sio ya Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mwalimu Amani, Mungu akubariki sana. Amen. Shika sadaka yako.
Simama na sadaka yako. Mungu uliye hai, Mungu mwaminifu. He Bwana, tumekuja hemani mwako mfalme wa amani. Ikiwa ni siku ya pili katika wiki na siku ya pili katika mwaka wa 2024, e Bwana, tumeshika sadaka Jehova Mungu, ninakusihi sadaka hizi zikawe harufu ya manukato katika kiti chako cha enzi, e Bwana. Sadaka hizi zikapige kelele mwaka mzima, e Bwana. Mungu ninakusihi sadaka hizi, e Bwana, ikawe kama fimbo ya Musa, ikagawanye kila bahari kwenye maisha yetu, e Bwana. Ninakusihi Mungu, usimwache hata mmoja. Baba, naomba neema yako iwe juu yetu, ukatufunike e Bwana, hata tunapoondoka mahali hapa. Jehova, damu yako na wingu lako la amani, e Bwana, likatufunike katika njia tutakazoziendea, e Bwana, na siku ya kesho Mungu ukajidhihirishe katikati yetu, e Bwana. Mahali hapa ukaonekane wewe Mungu, na waliofungwa na nguvu za giza wasije kwenye semina, Baba, ukakutane nao usiku wa leo, ukazungumze nao hata kwa njia ya ndoto, useme nao, e Bwana. Ninakusihi Mungu, neno lako lililopandwa hapa likawe kama mbegu. Baba, ninawekea ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nawatakia baraka hizi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Karibuni praise team wakati tunatoa sadaka huku tukitawanyika kwenda nyumbani. Karibu praise team.
Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, we Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui.
Sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Mwokozi Yesu, Yesu, wengine sijui,
Bwana, nakushukuru, sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Mwokozi Yesu, we Yesu, wengine sijui,
nakushukuru, sijui, ila mimi Bwana nimejua